Wa Juhudi Online TV, leo tulikuwa kata ya Igunda, mtaa wa Chimwaga, jijini Dodoma, na tulikuwa kwenye uzinduzi wa kuzindua kiwanda kidogo cha viatu cha Majuto Family, na nitaenda kuzungumza mawili matatu na mama huyu ambaye yuko mbele yangu hapa, ataenda kutueleza wenyewe wakiwa kama wanachimwaga wamenufaika vipi na uzinduzi huu wa kiwanda. Dada, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Beatrice Mangati, ni mkazi wa hapa Chimwaga. Si kwa uzinduzi huu ambao Majuto ameuleta, kwa upande wa kwetu sisi tunanufaika sana, kwa sababu anaweza kuleta maendeleo ndani ya kijiji chetu. Tulikuwa tunaona tu kwenye TV, tunaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo imekuja mbele yetu. Kwa hiyo tunafurahia sana na tunatumaini tutamuunga kwa mkono kwa kile alichoweza kukifanya, na tunashukuru sana. Tunaomba viongozi waendelee kutupa hamasa na sisi tuweze kuamka vijijini, maana tunajua vijijini ni ambako watu yani wanasema hatuna vipaji, lakini leo Majuto amekuja kuzindua kwamba vijijini tunaweza, na ameweza kuonyesha kipaji kwake pasipo kuogopa mtu yoyote. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kuweza kutuonyesha kipaji ambacho ameweza kutupa, na tunaweza kumuunga mkono na tunaweza kufanya na tunaweza kuonyesha vipaji vya aina mbalimbali kwa hapa, kwa jinsi tunaweza kumwangalia mzee Majuto alivyoweza kufanya na ameweza kutoa moyo sisi wana Kimwaga.
Kwa jina naitwa Donald Mziwanda Rupia.
Ndio, karibu sana, jaribu kumueleza mtazamaji wangu wa Juhudi Digital Online TV ni kwa namna gani wanachimwaga mmeweza kunufaika na kiwanda hiki.
Kweli tumenufaika vizuri sana, tunapata viatu imara kupitia kwa ndugu yetu Majuto Leganga kwa ubunifu wake na ufundi wake. Tunalipokea kwa vizuri sana, ni mfano mzuri. Tunawahamasisha vijana wetu waendelee kuiga mfano huu na kubuni vitu vingine kuhusu kupambana na suala zima la uchumi.
Kwa majina mimi naitwa Majuto David Leganga, ni mzaliwa wa kijiji cha hapa Chimwaga, wilaya ya Chamwino, kata ya Igandu.
Ndio. Asante sana. Lakini huyu mtazamaji wangu wa Juhudi Digital Online ndio nguli mwenyewe, ndio msusi mwenyewe, yani kwamba kama ni kile kiatu kipo jikoni, basi hapa haswa ndio umefika mahali pake. Ningependa mtazamaji wangu ambaye anakuangalia hivi sasa ujaribu kumuelezea historia fupi mpaka ikakupelekea kuanzisha kiwanda hiki. Nini haswa kilichokuchochea? Kwa sababu ukiangalia kazi hizo nilitegemea ziwe zinafanywa na vijana, lakini wewe kwa sasa kwa umri wako umeweza kuchukua hatua na kuachilia mbali historia ulionayo ambayo nimeweza kuisikia, lakini haikukukatisha tamaa. Umerudi uraiani, lakini umeweza kufanya mambo makubwa kama haya. Kwanza nikupongeze, hongera sana.
Asante sana.
Okay, nini hasa kilichokuvutia, kilichokupelekea kikakuchochea kuanzisha biashara hiyo?
Kwanza katika maisha inatakiwa usikate tamaa. Nimepata misukosuko mingi, kubambikiziwa kesi, nimeenda gerezani, lakini nilivyoenda kule nimejifunza kwa ajili ya hata kesi niliyokuwa nayo ni ngumu na matatizo, niliona kwamba nisikate tamaa, ndio nikapata fursa ya kujifunza.
Na ni nani hasa ambaye alikuchochea kufanya hiko? Ni kwamba ulienda darasani ukajifunza au ilikuwaje? Uliamka tu asubuhi ukajikuta kwamba unaweza kutengeneza viatu? Nahitaji kupata siri hapo, mtazamaji wangu anayekuangalia hivi sasa anahitaji kujua nini haswa.
Kwanza niliona kuna mtu anatengeneza kama mswaki. Ni Mwethiopia mmoja, ni mswaki tu wa kuviringa hivi. Nilimwangalia yule Mwethiopia, lakini mimi nikasema nikitengeneza kwa namna hii naweza nikatengeneza mikanda ya viatu.
Huyo Mwethiopia ulikutana naye Tanzania au ulikutana naye nje ya nchi?
Nilikutana naye gerezani, gereza la Isanga Dodoma.
Mtazamaji wangu, nipende tu kukujuza kwamba bwana huyu unayemwona hapa Majuto aliwahi kufungwa miaka takribani 7 kwa ajili ya mambo ya siasa. Hivyo basi alipata fursa kupitia huko alikokuwa akajifunza pia. Ina maana mtu ambaye amemfundisha alikuwa naye gerezani. Ndiyo, tuende kazi.
Nataka tu nirekebishe hapo, sikuwa nimefungwa bali kesi ya mauaji nilikuwa nayo, nilikuwa mahabusu.
Sawa sawa.
Lakini kwa kulingana na kazi za gerezani inatakiwa ifanywe na mfungwa. Lakini mimi niliombwa kwa sababu waliona kwamba mimi ni mtaalamu, naweza nikaleta, ina maana ubunifu ndani ya gereza. Ndipo bwana jela akaniomba niufundishe wafungwa.
Sawa sawa. Hivyo nini haswa matarajio yake kuanzia sasa? Leo tumeweza kupata wasaa, Mheshimiwa Mbunge ameweza kufungua kiwanda chako. Kwa hiyo baada ya hapa matarajio yako haswa ni nini?
Kwanza naomba Mungu kama ananisaidia nikiwa hai, malengo yangu ninataka kwamba kiwanda hiki kiwe kikubwa, niweze kuajiri na watu wengine. Hata hivyo kwenye malengo yangu Nataka nianzishe darasa.
Ni gharama kiasi gani ambazo umeweza kutumia mpaka kufanikisha kusimama kwa kiwanda hicho?
Kiwanda hiki gharama nilizozitumia zinaweza zikafika kwenye 1,200,000.
Sawa. Na unawaambia nini kwa kumalizia vijana ambao wanakuangalia hivi sasa, wakina mama ambao wamejibweteka, wamekaa tu nyumbani wakiamini kwamba wanasema Tanzania hatuna ajira, kazi ni ngumu, hawawezi kufanya chochote? Nini ushauri wako kwa vijana wanaokutazama saa hii?
Yaani ina maana ushauri wangu kwa vijana, kwanza wapende kazi, halafu wawe wabunifu. Wasitake ina maana kukaa bila kazi, kwa sababu hii kazi nilionayo ni kwa nia niliyoonyesha, ndio maana nimefikia hapa. Lakini usipokuwa na nia, hayo mengine huwezi ukapata.
Kwa mtu ambaye yuko nje ya jiji la Dodoma anaweza kupata kwa kupitia mawasiliano yapi hasa?
Naweza akanipata kwa mawasiliano ya simu ambayo ni 0782 50 97 69. Hiyo ndo namba yangu, anaweza akanipata moja kwa moja.
Asante sana Majuto, nikutakie kazi njema, kila laheri.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Juhudi Digital Online, ukiwa nami Jojo Ibra kutoka viwanja hivi vya Igunda Chimwaga jijini Dodoma. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Ciao.